Karibu mwanafamilia wa Mshani Wellness, na kwenye video hii tutajifunza kuhusu faida za bamia, moja kati ya chakula ambacho kinapendwa sana na wanawake. Kuna baadhi ya wanawake wanatumia sana bamia kwa sababu moja tu kwamba inasaidia kuongeza ute kwenye uke. Pia tutaangalia kwenye video hii kama je, hii ni nadharia tu ama ina uhalisia wowote kitaalamu. Bila kupoteza muda tuanze kwa kuiangalia kwanza bamia yenyewe ina nini. Bamia ina kemikali nyingi sana ndani yake, kuna madini mengi sana ikiwemo calcium kwa wingi, lakini pia ina kiwango kubwa sana cha fiber. Ni chakula cha kidogo sana lakini ndani yake kiko packed na kiwango kubwa sana cha fiber ambacho kinasababisha ama kinafanya bamia kuwa ni very special food kwa baadhi ya makundi ya watu. Tukianza kuziangalia faida za bamia ni kama ifuatavyo. Bamia inasaidia matatizo ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ikiwemo kujamba, tumbo kujaa gesi, indigestion kwa maana ya mmeng'enyo wa chakula kushindwa kufanyika, lakini kupata choo ngumu inasaidia sana kwa sababu ya hizo kamba kamba au nyuzi nyuzi. Lakini pia bamia inasaidia kupunguza kiwango cha sukari mwilini. Ni moja kati ya vyakula vinavyopendekezwa kwa watu wenye matatizo ya kisukari ama watu wanaonyemelewa na tatizo la kisukari, kwa sababu ile fiber iliyopo kwenye bamia inasaidia kufyonzwa kwa mafuta ya ziada, lakini pia ufyonzwaji wa sukari kutoka kwenye damu kuja kwenye mfumo wa chakula na baadaye kutolewa kama kinyesi unachagizwa na hizi vyakula aina ya fiber. Sasa bamia ni moja kati ya vyakula vyenye kiwango kubwa sana cha fiber. Kwa hivyo kwa watu wenye matatizo ya diabetes ama kisukari aina ya upili ama type 2 diabetes, basi bamia ni moja kati ya chakula ambacho inatakiwa kutumia kila siku. Lakini pia inaimarisha afya ya moyo, uwezo wake wa kupunguza mafuta mwilini na kupunguza sukari ya mwili unakukinga na maradhi ya moyo. Lakini pia kama una matatizo ya moyo inakupunguzia zile adha na changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza, kwa sababu kwa sehemu kubwa matatizo ya moyo yanasababishwa na ongezeko la sukari mwilini, vile vile na mafuta mengi kwenye damu, kwenye mwili wako. Kwa hivyo kama inakusaidia na kisukari, inapunguza mafuta, inapunguza sukari, maana yake bamia pia ni nzuri sana kama unapunguza uzito. Ni chakula ambacho unatakiwa kukitumia mara kwa mara kama una tatizo la uzito mkubwa. Lakini pia inaimarisha kinga za mwili kwa sababu ina vitamini C na viondoa sumu kibao ndani yake. Kwa hiyo matumizi ya mara kwa mara ya bamia yanakuimarishia kinga yako ya mwili, hasa kama unashambuliwa sana matatizo yanayotokana na upungufu wa kinga mwilini kama mafungus, labda kama una HIV, una kifua kikuu, yote yani matatizo ambayo yanatempa ile kinga ya mwili. Kwa hiyo tumia sana bamia. Vile vile bamia ni moja kati ya vyakula bora sana vinavyoimarisha muonekano na afya ya ngozi yako. Kuna vitamini C, lakini kuna madini joto mengi sana katika bamia ambayo ukiyatumia kila mara ukiwa na consistency kwenye matumizi inaweza ikakupa faida kubwa sana katika mwili wako. Vile vile bamia inasaidia kuimarisha afya ya macho. Ina madini joto ya vitamin A, lakini pia ina vitu vinaitwa beta carotene kwa kiasi fulani ambacho inasaidia sana kuimarisha utendaji kazi wa macho kwa ujumla wake. Kwa hivyo bamia ni nzuri sana hasa kama una matatizo pia ya macho. Vile vile bamia inasaidia kupunguza msongo wa mawazo ama stress, kwa sababu ina amino acid ama ina aina fulani ya protein inaitwa tryptophan ambayo inasaidia, hii tryptophan ndio inasaidia kutengenezwa kwa kitu inaitwa serotonin, homoni ambayo inakusaidia kutuliza akili na kukulinda ama kukukinga na matatizo ya msongo wa mawazo ama stress. Lakini pia bamia ni chakula kizuri sana kwa watu wenye matatizo ya mifupa. Kama una ile tatizo la mifupa, mfano osteoporosis, ni tatizo ambalo mifupa inakuwa ni dhaifu sana, na hili ni tatizo linawakumba sana wanawake. Kitu ambacho kinaweza kikawasaidia hata matatizo kikawa, hii osteoporosis ikiwa too much kwa mwanamke inamsababisha hadi matatizo mengineyo ya uzazi. Kwa hivyo bamia pengine ndio maana ikaitwa ladies finger. Ina faida nyingi sana ambazo zinaweza zikamsaidia mwanamke. Wanawake wanapenda kuwa na ngozi nzuri, wanawake wanashambuliwa sana matatizo ya mifupa.
Lakini pia wanawake ni miongoni mwa watu wanaoshambuliwa sana matatizo ya uzito mkubwa. Unaweza ukaona ni namna gani inaweza ina correlate bamia na wanawake. Kwa hiyo bamia ni muhimu sana kwa afya ya wanawake. Hakuna sayansi yoyote ambayo imethibitisha kwamba bamia inasaidia kuongezwa kwa ute ukeni. Lakini bamia ni miongoni pia mwa vyakula ambavyo vinasaidia ama vina maji mengi, kulingana na kwamba bamia inaliwa ikiwa mbichi, ikiwa fresh. Kwa hiyo hata ukiwa unaiponda bamia utaona kabisa inatengeneza ute ule, yale ni maji, ile mucilage ambayo inasaidia kwenye shughuli nyingi nyingi sana mwilini. Lakini ule ushirikiano ama uhusiano moja kwa moja wa ute na bamia kisayansi haujakuwa established. Kama utakuwa na ushahidi unaweza ukashare nasi kwenye comment section ili tuweze kulijadili. Sasa ni namna gani unaandaa bamia? Kuna namna nyingi sana ya kuandaa bamia. Unaweza ukalosti, unaweza ukakaanga bamia yako vizuri, lakini unaweza ukatafuna ikiwa mbichi kama utaweza. Unaweza ukatengeneza mlenda, lakini pia unaweza ukatengeneza ukaiblend bamia ikiwa mbichi na ule ile mchanganyiko ambao utaupata ama ile juice ambayo utakaopata unaweza ukawa unaitumia kila siku. Matumizi ya bamia hayana kikomo. Unaweza ukatumia mara nyingi na kwa kiwango kikubwa unachoweza, kwa sababu ni chakula ambacho kina virutubisho vingi sana ambavyo mwili wako unavihitaji kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo no way unaweza ukatumia bamia na uka overdose mwili labda kutokana na aina fulani ya kemikali iliyopo kwenye bamia. Hizo ni faida za bamia. I hope utakuwa umejifunza jambo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.